Haya tuna mbunge na tuko hapa kwa sababu ya hiyo ya handshake. Na hiyo handshake ni mzuri kwa sababu siku hizi hakuna kung'oa mawe, hakuna kurusha mawe, hakuna tear gas na hakuna kung'oa reli. Tumefurahia sana na hiyo ya Raila Odinga na president wetu.
Kwa niaba ya watu wa country ambao tuko hapa Msambweni na Kwale kwa ujumla, tuko ndani ya handshake ya Papa Raila Amolo Odinga na His Excellency President Uhuru Kenyatta. Tumeamua ya kwamba tunamuunga mkono Omar Idi Boga awe mbunge wa Msambweni.
Hakuna chochote ambacho kinaendelea katika hii constituency yetu. Wakati huu wa COVID tumetekelezwa, hatuna msaada wowote, na tunaomba sana IEBC tukipitia kwa mpendwa wetu rais wetu His Excellency Uhuru Kenyatta na baba yetu Raila Odinga kwa ule mpango wao wa BBI, na waomba viongozi wetu hao wawili muambie IEBC ijaribu vile itakavyoweza, itangaze by election immediately.
Kwa hivyo tunataka kushinikiza serikali kwamba sisi kuna maneno yanaendelea katika national government, na sisi kama wananchi wa Msambweni tunakosa huduma, lakini tunataka tuambie serikali ikopi vile wenzetu wa Malawi walifanya, vile wenzetu wa Tanzania sasa hivi wanaendelea kufanya, na vile wenzetu wa nchi zingine wanaendelea kufanya election, general election zao. Hizi by election ni nne Kenya nzima, ya Msambweni na pamoja na 4 wards in the whole of Kenya. Kwa hivyo tunaambia serikali ipange mikakati, lakini watupatie tarehe ya by election.
Sisi kama chama twashukuru sana wale ambao wamejitolea kutoka kwa vyama vingine, wameacha ambitions zao za kuwania kiti cha ubunge wa Msambweni kuja kuunga chama cha ODM katika kusukuma gurudumu la candidate wao ambayo tunaona Mheshimiwa Boga akiwa ndiyo chaguo la Msambweni branch.
Mimi naona sasa ni kushika mkono kwa sababu sitaki ukiapisha mimi naapisha. Sitaki mkiapisha na unaapisha. Hakuna kutupa mawe, hakuna kung'oa reli. Kwa hivyo tufanye pamoja kazi pamoja. Umekubali?
Kabisa kabisa kabisa.
Naonekana kwa picha mko social distance.
Hapa kuna social distance, mfanye hivi. Uwe kandavi kwa quarantine undaviri kwa uwe. Hivyo sasa mko fiti hivi.
That is the essence.